Ndugu zangu, leo tumekutana kwenye kongamano. Katika kongamano hili tumekuwa na dhima mbili kubwa. Moja ni uchaguzi ndani ya chama chetu, lakini jambo la pili ni swala la sensa ndani ya taifa letu ambayo itaanza mwezi Agosti, mwezi wa 8. Katika swala la sensa tunalokwenda kulianza, wajibu wetu mkubwa ni vijana kujitokeza kuhesabiwa. Tuna wajibu wa kushirikiana na serikali na kutoa ushirikiano kwa maafisa watakaopita na kutoa elimu faida za sensa ni nini ndani ya taifa letu. Wengine wamekuwa na imani potofu kwamba sensa ina changamoto, ila ngojeni niwaambie, leo tukijulikana idadi yetu watu wa Iringa, serikali italeta huduma kulingana na idadi ya watu walioko hapa Iringa. Kama ni hospitali zitajengwa kwa idadi ya wananchi husika. Kama ni miundombinu na fedha za mambo mbalimbali zitaletwa kulingana na idadi ya watu. Kama ni dawa za hospitali zitaletwa kulingana na idadi ya watu. Wajibu wetu, twendeni tukahesabiwe, ili tusije tukaletewa huduma chache kutokana na idadi yetu kuonekana ni chache, kumbe tupo wengi. Nendeni mkajitokeze kuhesabiwa. Vijana wa CCM, wajibu wetu mkubwa ni mmoja, kwenda kuhamasisha wananchi wengine umuhimu wa sensa. Sensa ya watu na makazi ni jambo la muhimu na sensa ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Niwaombe kabisa, twendeni tukajitokeze, tukashirikiane na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutimiza swala la sensa. Lakini jambo la pili ni swala la uchaguzi ndani ya chama. Mwaka huu 2022 chama kinakwenda kuchagua viongozi kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa. Nafasi hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema vijana nendeni mkagombee. Na Mheshimiwa Rais amesema vijana ni nguzo ninayoitegemea. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa mapenzi ni namna gani anawaamini vijana. Na ndio maana ukiangalia kwenye teuzi zake asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 wanaohudumu katika nyadhifa hizo ni vijana wenzetu. CCM oye! Mheshimiwa Rais oye! Wajibu wetu niwaambie, twendeni tukagombee. Twendeni tukagombee. Msikubali ile dhana inayosema subiri umri wako mdogo, miaka 5 iishe ndipo ugombee. Kataeni hilo jambo. Wakati ni sasa. Wakati wa kugombea ni lini? Ni sasa. Na ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi imejieleza wazi kwamba mwanachama yoyote ana haki ya kuchagua na kufanya nini? Na kuchaguliwa. Sasa huyo anayetokea anasema umri wako ni mdogo usubiri, yeye ni nani? Ukijipima unatosha ngazi yoyote, vuta fomu, jaza fomu, nenda kagombee, acha vikao vifanye maamuzi. CCM oye! Kumekuwa na kasumba nyingine, vijana tunalalamika sana. Tukiwa kwenye magrupu ya WhatsApp tunasema kuna hili jambo halifanyiki, huyu kiongozi amekosea, twendeni tukarekebisha hayo makosa, mwaka wa uchaguzi ndio huu. Tusiwe watu wa kunung'unika, twendeni tukafanye kwa vitendo. Wazee wanaruhusiwa kugombea, kina mama wanaruhusiwa kugombea, vijana tunaruhusiwa kufanya nini? Kugombea. Ndani ya CCM wote tuna haki sawa. Jambo lingine, ndani ya uchaguzi, ndani ya chama, nilitoa maelekezo Arusha na hapa namwelekeza katibu wa UVCCM mkoa huu, ni marufuku kwa mtendaji wa umoja wa vijana kujihusisha na masuala ya kubeba wagombea migongoni. Hilo jambo lisije likatokea ndani ya mkoa wa Iringa. Na yazungumza haya kwa sababu nimeishi hapa, ninaifahamu Iringa na ninafahamu ninachokizungumza. Kwa hiyo niombe viongozi wenye dhamana ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, watendaji wenzangu, makatibu ambao mmeaminiwa na sekretarieti ya halmashauri kuu kwenda kuwa wakurugenzi wa uchaguzi ndani ya mkoa huu na wilaya zake, msije mkatenda hiyo dhambi, kwa sababu adhabu zitawahusu bila kupepesa macho. Kwa hiyo waacheni vijana wenye sifa wakajaze fomu. Kumekuwa na kasumba ya tatu, fomu zinapotea ofisini. Kijana amejaza fomu, siku ya siku katibu anasema fomu haipo. Sasa ole wake fomu ikapotea.
Ndani ya chama na jumuiya, swala la rushwa. Rushwa imegawanyika, kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya fedha. Hili swala la rushwa imekuwa ni mchwa inayotafuna. Bila kutoa chochote, kuna watu wanaonekana hawana sifa, ila wakitoa chochote sifa zinaonekana. Naomba niseme ndugu zangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tukiwa Zanzibar kwenye matembezi, nilimwalika awe mgeni rasmi, na alikuja kwenye kongamano lile na alituonya vijana, acheni rushwa. Maelekezo ya mwenyekiti hayajadiliwi, kauli ya rais haijadiliwi. Akitamka sisi wengine wote ni kufuata alichosema mwenyekiti wetu, na ndio maana tunasema zidumu fikra za nani? Za mwenyekiti wa CCM. Swala la rushwa, kina dada nendeni mkagombee. Hawa ambao watawaomba rushwa ya ngono tuambieni sisi, alafu muone nini kitatokea. Haiwezekani kina dada wanagombea, kina dada wana uwezo, mama zetu wana uwezo, mtu amesimama amejivika madaraka na kutaka kuwanyanyasa kwa sababu ya madaraka madogo ambayo amekasimiwa na Chama cha Mapinduzi. Hili jambo lisije kutokea hapa. Kwa katibu wa vijana wa mkoa ndugu Makoba, ninakuomba sana, mkoa huu umekuamini uko hapa. Mtu yoyote akifanyiwa vibaya ukiwepo, tutaanza na wewe. Na vijana mkipata changamoto msiogope. Unajua kuna watu ni wanafiki wanaogopa kusema ukweli. Msiogope kusema ukweli. Pale mnapohitajika kusema ukweli, semeni ukweli. Mheshimiwa mwenyekiti na